Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako niko na Lugano Israel, mzee wa Black and White. Tunaenda kuzungumza nao mambo mbalimbali, hususan wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na jambo lao. Jana afisa habari wao Ahmed Ali alizungumza mengi sana kuelekea mchezo wao dhidi ya Stade Malien, huku Simba Sport Club wakiwa hawajapata ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani, wakiwa wana hamu walau kupata ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Niko na Lugano Israel, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu, niko poa, nimeamka, naamini hata anayefuatilia sasa hivi kupitia Suma Media, lakini Like Media, naamini kabisa atakuwa anajua umuhimu wa kuwa mzima, anajua umuhimu wa kuwa na afya, anajua umuhimu wa kuwa na amani, vyote hivyo. Mimi namshukuru Mungu, nimeamka, niko vizuri, ni kwema kabisa, kama ambavyo Mungu anavyotupa neema ya kuwa na kuwa na neema ya afya.
Tuanzie hapa Lugano, pengine Simba Sport Club kwenye mchezo wao dhidi ya Stade Malien, Ahmed Ali alisikika jana akizungumza na waandishi wa habari akisema wana hamu kupata ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Maanake Simba hajapata ushindi kwenye michezo miwili, alipoteza na kusale. Pengine mchezo wa kesho dhidi ya Stade Malien, tumeona mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC ni kama morali ya mashabiki ya wachezaji imeamka na hata vile vile mashabiki wa Simba Sport Club kuelekea mchezo wa Stade Malien, Simba Sport Club wakipata ushindi, kuna kitu kitakuwa kimeongezeka zaidi kuelekea michuano ambayo atakuwa yupo CRDB na NBC.
Of course nilifuatilia kile kitu ambacho Ahmed Ali alikizungumza wakati kunafanyika press. Ni kitu ambacho naamini kitakuwa kimeenda kwa wanasimba wote kwamba unajua Simba ukizungumzia uwanja wa Mkapa unazungumzia ni uwanja ambao ni wa utawala wa Simba, na ndio maana utakuta timu zingine zimeenda Zanzibar, lakini Simba imebakia kwenye dimba la Mkapa. Yaani Simba kwenye dimba la Mkapa kujaza uwanja ilikuwa sio issue, sio jambo ambalo unaweza ukajiuliza mara mbili. Simba kumpasua mtu Benjamin Mkapa sio jambo ambalo linawezekana kwamba lilikuwa la kuuliza. Yaani neno kwa Mkapa hatoki mtu, manake Ahly kaenda pale licha kwamba Simba shaye kufungwa kule Misri, lakini pale akamdindia. Utakumbuka kwenye mashindano ya FL, sawa? AFL Simba wanafanya ufunguzi wa ule uwanja ni kwa sababu ya heshima waliokuwa nayo Simba. Kwa hiyo Simba wana kila sababu ya kusema uwanja wa Mkapa hatoki mtu. Na kufungwa kwa Simba katika mechi iliyopita hasa ile ya Atletico de Luanda kwenye dimba la Mkapa ilikuwa ni kama fedhea kwa Simba. Umeelewa? Kwa sababu Simba tayari wajishaji cement hata kwenye mashindano ya kimataifa. Ligi ya mabingwa barani Afrika hakuna timu ambayo ikikutana na Simba inasema ninaenda kurelax. Inajua tumepata shughuli nzito ambayo tunaenda kukutana nayo. Ni kwa sababu Simba walishatengeneza sura yao peke yao kwamba sisi kwa soka la Tanzania liko hivi. Hawa Yanga wanakuja wanapita kwenye miguu ya Simba likopita. Kwa hiyo wanapita kwenye nyayo. Kule vile ambavyo wamevifanya Simba, Yanga ndo wanaenda kujifunza. Mwenzetu kafanya nini? Ndio tushie kuzungumza kipindi cha nyuma. Yanga wachukue darasa kwa Simba kwa vile ambavyo wamefanya. Bahati nzuri Yanga walipata kiongozi ambaye anakubali kujifunza, anakubali kujua, anakubali kuwa sehemu ya maisha ya mpira kwa sasa. Hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Akajifunza, akaweka mikakati, timu yake ikakaa ikajua kwetu tuna mapungufu, tunahitaji kwenda kimataifa sasa hivi kwa sababu ligi ya ndani sio issue tena kwa Yanga. Twende tuwekeze kwenye mashindano ya kimataifa. Kipindi ambacho yupo Mohamed Nasreddine Nabi, walianza mikakati taratibu, usajili mzuri, mipango taratibu mpaka watu wakafika fainali ya CAF Confederation Cup, umenielewa? Sababu kuna watu walitangulia mbele. Mtu kama Simba yani amekuwa ni mwalimu ambaye anamfundisha mtu A, E, I, O, U, mtu unakuja kuifahamu mpaka baadaye unakuja kuwa msomi mkubwa. Kuna mtu alikupa hizo njia za kuanzia, na njia ya kuanzia kimataifa ni Simba. Yanga siku za hivi karibuni ndo kaanza naye kupiga hatua, lakini nani akaongoza? Simba. Kwa hiyo unapozungumzia dimba la Mkapa, ukisema kwa Mkapa atoke mtu, Yanga hawajawahi kuitumia hiyo kauli hata siku moja. Hawajawahi kuitumia.
Hiyo ni kauli ya Simba Sport Club na amekuwa akijizatiti humo.
Simba Sports Club ndo kauli yao. Kwa hiyo kauli ya Ahmed Ally kwanza alisema kwamba tunakubali, yani Simba wanakubali kwamba hawana chochote ambacho atakipata, yani robo fainali ilishaisha kwao, haipo msimu huu.
Kama ni aibu ya kuto kuingia basi imewavaa kama ilivyotakiwa kuwavaa na wamekubali.
Na wamekubali.
Ila sasa aibu ya kupigwa kwa Mkapa mechi zaidi ya mbili, ndo kitu ambacho hawakitaki, kwa sababu Esperance de Tunis, si ndio? Nadhani hapa walicheza kwa Mkapa, matokeo yalikuwaje?
Esperance de Tunis walisale 2-2.
De Tunis walisare. Maana yake mchezo mmoja ndo ambao Simba kapoteza dhidi ya Atletico di Luanda.
Simba kapoteza dhidi ya Atletico bao 1.
Kwa Simba ile aibu ambayo walipata kupoteza ndiyo ambayo hawataki wapoteze mechi zaidi ya moja. Umeelewa? Kwa sababu okay, ulishafungwa ugenini. Hawa Stade Malien waliwafunga Simba akiwa ugenini. Waliwafunga nilikuwa nazungumza timu gani hapa?
Esperance
Esperance de Tunis waliwafunga ugenini. Nyumbani, unajua unaposema nyumbani, yani ni kitu cha aibu kupigwa wewe. Nikupe mfano kwa mtoto wa kiume au mwanaume, upo kwako, haijalishi una mwili mdogo au mwili mkubwa, mtu anapokuja mbavu au mtu aina yoyote anakuja kukupiga vibao nyumbani, manake anakudhalilisha, anakupiga mbele ya watoto wako, anakupiga mbele ya mke wako, anakupiga mbele kama kuna wazazi wako pia anakupiga mbele ya wazazi wako, anakupiga mbele ya majirani.
mke wako,
Ni aibu na ni fedhea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Simba wanajaribu kusema kweli tulifanya makosa tukapiga makofi na Atletico de Luanda, watu ambao tulikuwa naweza kuwapiga makofi. Bahati mbaya inaweza ikatokea, lakini siwe mazoea kwamba mtu yote akija hapa aseme mbona fulani alimpiga makofi, naweza kumpiga makofi, haiwezekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Ahmed Ally anajaribu kuambia wana Simba. Anajaribu kuambia wana Simba waende uwanjani kwa ajili ya kuiweka heshima ya klabu ya Simba. Unajua nikwambie, mashabiki ni watu ambao unaweza kusema ni wapumbavu sana, na hii waichukue kama ilivyo.
mashabiki wa soka.
Mashabiki wa soka hasa Simba na Yanga ni wapumbavu sana.
Kwa nini
Upumbavu ambao naizungumzia, wengi wa mashabiki upumbavu wao ni kuzungumza timu kwenye midomo yao. Wanaenda kukaa kwenye TV kuangalia timu yao, alafu akitoka anaenda kuja kuilaumu timu yake. Oh, timu unajua hajacheza vizuri pale, si nini. Wewe umeisaidia vipi timu? Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti wa klabu, ningekuwa na ujasiri wa kuambia, mimi nasema mtu yoyote ambaye anatakiwa kudai matokeo ya Simba au ya Yanga anatakiwa awe na kadi ya wanachama kwanza
naweze kuongea apate uwezo,
na aweze kuongea, na asipoongea tena hicho kifungu naweza nikakiweka kabisa kwenye katiba. Awe na kadi kwanza ya wanachama wa Yanga. Hatukatai kuna watu wanaitwa mashabiki, lakini ukitaka usikike vizuri, ukitaka wewe uonekane unaikosoa timu yako, kuwa na kadi ya wanachama kwanza.
sio wala miogo
Hatutaki porojo porojo, mtu yuko huko anapiga kelele kama sio mwanachama. Kwa kadi ya mwanachama, alafu hakikisha utupe assurance unaisupport timu. Na hiyo mimi ningehamasisha hata viongozi, hata watu ambao wako mtaani. Mtu ukimwona anaongea, "Wa Simba mchezaji kafanya hivi," hebu tuonyeshe kadi yako kwanza ya wanachama wa klabu.
ya wanachama.
Umeelewa? Sasa hapo ndipo ambapo unaweza kugundua mwanachama wa Simba na mtu ambaye anaipigania Simba ni pale kwenye uhitaji kama huu. Timu haina sababu, haiwezekani tena kwenda hatua ya robo finali. Timu imepoteza heshima na imepoteza mchezo kwenye mashindano ya kimataifa.
Mchezo mmoja nyumbani
Msemaji wa timu anasema sisi tunataka pamoja na haya yote tuipe heshima Simba. Wewe kama shabiki lazima uende uwanjani. Nilikuwa nazungumza na Ali Kamwe jana kwenye kipindi cha Mjini FM, tulimpigia simu tukanaongea naye, aambia tunataka mashabiki wa Yanga sawa wajae uwanjani na nje wajae kama ilivyokuwa kwa MC Alger, wanamtuma Rhulani Mokwena kwamba bwana tunataka twende wote Afrika Kusini. Unajua mchezo wa mwisho MC Alger anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Tunataka tuende huko huko Afrika Kusini, tunataka tuvuke hapa. Umeelewa?
tukavukie huko huko,
Mashabiki wanakuambia. Sasa Ali Kamwe alikuwa na rifaa hicho kwamba mashabiki wa Yanga nao waende pale akaujaze Guantanamo. Unajua ile inaitwa Guantanamo, Yanga akicheza inaitwa Guantanamo.
Wakicheza tu Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay. Yaani pale ni gereza ambalo wewe ukiingia lazima una heshima. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho hicho kwa Simba wanatakiwa wakifanye. Yaani nendeni uwanjani mkawape deni wachezaji kwamba tulifungwa mechi moja uwanja huu, tumesare mechi uwanja huu.
Hatutaki kusare tena uwanja huu, tunataka ushindi uwanja huu. Hapo hapo nataka ushindi.
Lugano, tumwangazie Libasse Gueye, mchezaji ambaye ameingia Simba Sport Club, ameonyesha kitu cha tofauti kwenye idara ya ushambuliaji. Pengine hichi alichokionyesha ni indicator ya kuonesha pengine kwenye msimu huu Simba Sport Club aidha kwenye michuano, hususan kwenye michuano ya ndani, kuna kitu ambacho ataenda kukipata.
Nakumbuka nishawahi kuzungumza na Suma Media, kama mtakuwa mnakumbukumbu sahihi, nilikwambia kwamba huyu Libasse hajagusa mpira, alikuwa bado hajafika nchini. Tetesi zimezungumzwa, anakuja nikamwambia Simba ongereni, nikawapongeza mimi Simba kwa kumpata huyu mchezaji, na mimi ndo mtu pekee niliwaambia nimepata taarifa zilizonyooka, huyu mchezaji anatakiwa kwenda kucheza Ulaya. Simba wamefanya mapinduzi ya kumpata mchezaji bora ambaye mimi sijamuona akicheza zaidi, nimemuona kwenye chani wakati anachukua tuzo kicheza na Nigeria, umeelewa? Lakini sikumzingatia kama huenda angekuja kucheza Simba Sports Club, si umeelewa? Simba anaenda kumchukua mchezaji ambaye anaenda kwenda Ulaya, alafu uanze kujiuliza mara mbili kwamba baadaye kwa MVP anaweza kawa ni nani? Kaingia katikati ya dirisha nakumbuka katika MVP wa categories katika msimu uliopita Jonathan Sowah hakuwekwa kwenye katika watu ambao walionyesha uwezo mkubwa kwenye MVP na vitu kama hivyo, kwa sababu tu aliingia katikati ya dirisha, umeelewa? Lakini ni mchezaji ambaye alimshangaza kila mmoja, nusu msimu magoli 13, umeelewa? Sasa huyu kaingia katikati, inaweza labda ndio kikawa kikwazo, lakini ukimuona Libasse Gueye yuko uwanjani, ukiona matamanio yake anayoyaonyesha, anakupromise kwamba huyu ndani ya Simba ataimbwa na ataimbwa sana. Unajua Mayele akiwa ndani ya Yanga aliimbwa sana mpaka yeye mwenyewe.